Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndugu walikwa katika harambee hii ambayo inazinduliwa rasmi kwa ajili ya ndugu yetu Hobokela, mimi kwa nafasi ya mgeni rasmi nimepewa nafasi niweze kuzungumza machache, lakini nikiwashukuru wote mliojumuika katika hafla hii, kwa maana kwamba mgeni rasmi aliyealikwa alikuwa ametoa udhuru, lakini pia akanipa nafasi niweze kuzungumza machache kwa niaba yake. Lakini mimi pia kama mwalikwa, salamu zake mgeni rasmi ambaye alikuwa ni mwalikwa rasmi, ametoa fedha keshi shilingi 536,000, fedha ambayo ipo M-Pesa. Baada ya kushindwa kutoa hiyo, imewasilishwa kwa mhusika ambaye ndugu dada yetu Hobokela, lakini pia anakusudia kuchangia kumaliza fedha ili aweze kukamilisha mchango wake shilingi milioni 1. Kwa hiyo fedha iliyobaki ataiwasilisha. Ndugu zangu, niseme nishukuru sana Ipyana Mlilo ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi wetu, lakini aliniteua ili niweze kusimama kuzungumza machache. Nafikiri wote tunamfahamu, ni ndugu yetu, yuko ana kazi. Kwa hiyo kutokana na majukumu aliyokuwa nayo akashindwa kufika. Kwa hiyo kwa salamu zake hizo nafikiri dada yetu Hobokela uweze kuzipokea, kwa maana ziweze kusaidia katika shughuli ambayo ulikuwa nayo. Changia kwa ajili ya kumuunga dada yetu mkono kwa ajili ya kazi hii ngumu aliyokuwa nayo. Tuwashukuruni sana kwa maana kwamba mahali mlipokwenda kutoa na Mungu akawajazie, ili siku nyingine tena pia, kwa kuwa dada yetu anazindua rasmi leo albamu yake hii, maana yake itakuwa ni kielelezo sisi sote kwa maana ya kutuhubiria katika Injili, lakini pia kutuelekeza katika maneno ya Mungu, kwa maana kwamba sote tunaomtegemea Mungu, ndio maana tumefikia mahali hapa kwa ajili ya kujumuika na dada yetu Hobokela. Nisiwe na maneno mengi ya kusema, haya machache niliyoyawasilisha mbele zenu, Mungu akawabariki na Mungu pia sote akatubariki na sisi ambao tumekwenda kutoa. Nasema asanteni sana.
Mungu awabariki sana. Amini pale ulipochota hautapungukiwa. Mungu ni mwaminifu, atakurudishia tena. Kwa Mungu awabariki sana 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 kwa chochote ambacho umegusa, hata kama ni shilingi 1000 imeongezea safari. Mungu akubariki sana.
Wapendwa, poleni kwa kazi kubwa ambayo ilikuwepo mbele yetu. Pole sana. Ongeze tu dada Hobokela kwa sababu uinjilisti unapita kwa njia tofauti tofauti. Hata uimbaji ni sehemu ya kuwavuta watu ili wasogee kusikiliza habari njema za Mungu. Mimi naomba tu kwamba Mungu aendelee kubariki kazi yenu iliyo njema, ili kazi ya Mungu izidi kusonga mbele. Nawatakieni baraka za Bwana, hata mnapotawanyika Mungu akawe pamoja na.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kosa maneno mazuri ya kusema mbele za Mungu na mbele za wanadamu pia. Huwa nikitazama ninyi mlivyokaa hapa, nahisi nipo katika ulimwengu wa roho, siamini kama naona na macho kile ambacho mnafanya na kile ambacho mmekifanya. Nafika mahali sina neno zuri ya kuwashukuru zaidi ya kusema Mungu awakumbuke. Kuna siku nilikuwa nikiwa studio na mdogo wangu Tumaini, nikawaza kitu nikasema natumia pesa kubwa sana kurekodi na kushuti, ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Baadaye nikafikiri nikasema, ingekuwa kitu hiki Mungu hajaweka ndani yangu, sio cha Mungu, ni cha kukopi au cha kuiga kwamba nionekane, inawezekana nisingeweza kuendelea kwa sababu ni gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninapotazama wako watu ambao wanasupport Injili, nakosa neno la nashindwa kunyamaza kimya kuuliza Mungu baraka juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina walisema Mungu anaishi, Anajua haja za mioyo yenu. Awakumbuke. Awakumbuke Mungu. Na mzidi kuniombea huduma yangu isonge mbele. Maana siwezi pasipo kuniombea, huduma yangu ni ngumu. Lakini naomba Mungu mniombee mimi niendelee kusonga mbele. Sijajipendekeza kwa watu wapate kile kilichoko ndani yangu. Mungu awabariki. Asante kwa kunitia moyo, asante kwa kusongesha injili ya Kristo mbele. Msiache kuombea na waimbaji wengine ambao wanatoka wanatamani kumtumikia Mungu. Kazi ya Mungu ni njema, siku moja mtalipwa. Mbarikiwe wageni rasmi, mbarikiwe wote ambao mlipewa barua, alafu mmekaa na kuvumilia kwa muda mrefu. Mungu wangu anaishi, asiwaache wala kupungukia. Karibu sana. Kipo chakula, Mungu ametupa neema, mtakula, mtashiba, mtakunywa. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena, narudia. Sasa naomba nisimame kwa nafasi sasa kama mtumishi wa Mungu. Naomba niseme kile ambacho umekifanya kwa dada Hobokela, umegusa kwenye kipato chako, ukawe na nafasi ya kumdai Mungu. Hakuna kitu ambacho Mungu anaturuhusu tumdai kama sadaka. Amen. Umefanya, hujafanya kwa huyu dada, ila umefanya kwa ajili ya huduma ambayo iko ndani yake iweze kuwafikia wengine. Nilikuwa nasema hapa, nasema mimi ndo nimekuja huku, sijajaga kabisa kwenye kuimba, lakini CD yangu mlikuwa mjaiona jamani? Ile ulikuwa unaiona kwa sababu kuna mtu alitoa sadaka kama ulivyotoa wewe. Natamani nimuombe Mungu kwa ajili yako, lakini pia nimuombe Mungu kwa ajili ya dada Hobokela. Kama miguu yako haina shida kabisa, nisaidie usimame, tukamwombe Mungu. Kama Mungu, tumekaa hapa, tungeweza kurudi nyumbani. Tumekuheshimu wewe kupitia huduma ya huyu dada. Lakini wakati mimi naomba nikupe jukumu moja na wewe la kufanya. Jukumu hilo liwe la kumbeba Hobokela, kumpeleka mbele za Bwana. Amen. Ameongea kitu kimoja ni chepesi kwa kukisikiliza, lakini ni kigumu kwa kukisikia. Wakati mwingine mtu anasema natamani sana kuwa mwimbaji kama fulani. Sharti ungejaribu tu ukaona yale ambayo tunayapitia. Sometimes vikombe tunavyovinywea, huenda usingeweza kukinywea kikombe cha Hobokela, usingeweza kukinywea kikombe cha Tumaini na cha mwimbaji mwingine uliyewahi kumsikia. Kwa hiyo nakupa tu jukumu, wakati mimi naomba kwa ajili yako, naomba na wewe uombe kwa ajili ya Hobokela lilo unaloguswa kuomba. Sikwambii uombe nini, lakini vile Roho Mtakatifu anakuambia uombe, naomba uombe kwa ajili yake. Na amini wakati unaomba Mungu anasikia. Hata kama utaomba kindani, Mungu anasikia. Twende moja kwa moja mbele za Bwana tukaombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Jehova, tulipanga kama ambavyo maandiko yanasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwako Jehova. Asante Bwana ambaye umeifanya siku ya leo imekuwa. Asante kwa ajili ya huduma ya huyu dada ambaye watu hawa wameacha kazi zao, wameacha huduma zao, wameacha familia zao, wengine wameacha wana wagonjwa nyumbani. Wamekuja hemani mwako ili wamtie moyo huyu dada, ili wamuunge mkono huyu dada. Jehova, ninaita favor kwa ajili yao, ninaita favor kwa ajili yao, ninaita upendeleo kwa ajili yao. Yesu kawajaze, maana kwako kuna vitu vingi kwa ajili yao. Bwana Yesu, wengine wamekuja hapa wana wagonjwa nyumbani. Ninaita uzima, ninaita afya, ninaita maisha marefu kwa ajili yao Jehova. Bwana, tuko mahali hapa, tuko na madaktari, tuko na manesi, wakipona, wakirudi wazima, wakirudi na ushuhuda leo. Naomba ukawaguse wagonjwa wao, ukawaguse wagonjwa wao Jehova. Mahali hapa Bwana napaita kuwa pahali pa makimbilio.
Kilichofanyika mahali hapa Bwana Baba ukakibariki. Tumetoa, tunatamani tukapokea kutoka kwako Baba. Tumefanya vitu ambavyo huenda leo tutashindwa kula vizuri kwa sababu tumetoa.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Jina langu naitwa Hobokela Mwakang'ata Kajange. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa wale ambao niliwaomba na niliwaalika kwa ajili ya kunisupport katika huduma yangu nikiwa nazindua albamu yangu audio, lakini pia kuendelea na shooting ya video. Asante sana kwa moyo wenu ambao mmenitia, mmenisapoti kwenye michango yenu na mawazo yenu, lakini pia wengine mmekuwa mkiniombea sana. Ninawashukuru sana kwa ajili ya siku ya leo, ambacho kimefanyika ni kikubwa sana sana sana, na mimi nasimama kwa ajili ya kuwaomba msikate tamaa, kuendelea kututia moyo wakati mwingine tunapoomba msaada, kutusapoti katikati ya huduma hii ya Injili. Lakini pia nisikose kusema, baada ya tukio hili tutaendelea na shooting. Sio muda mrefu video hii itakuwa hewani, na muendelee kutuombea ili video hii iendelee kuwa vizuri na ifanye vizuri katikati ya wilaya yetu, ifanye vizuri Tanzania, ikiwezekana na dunia nzima, kwa sababu ni kazi ya Mungu iliyo njema. Niseme tu kwamba mbarikiwe wote popote mlipo ambao mnanitazama. Msisite kutusapoti waimbaji popote pale walipo. Mbarikiwe sana.